Nimekuja sasa na nimetumwa kwa kikosi ambacho kinaitwa goons. Mnajijua? Mnajijua. Tumeona watu wakifanya confession kwenye social media wakisema walitumwa na politicians fulani ambao wako kwa serikali na wengine ambao hawako kwa serikali. Wengine wamesema tumetumwa na fulani, tumewekwa hapa na fulani, na yuo fulani yuko kwenye serikali, meaning hata yeye ni goon. Sasa Biblia kuna vile ambavyo nimepewa verses za kukupea wewe, manake utakufa kama umbwa. You're gonna die like a dog. Hauna maisha. Your fate is already decided kwamba Lang'ata inakungoja. Nisikilize, nisikilize wewe muovu, you wicked person, wicked goon for hire, na una haya ukienda kudisrupt mkutano wa watu, na kuna binadamu yule politician ambaye yuko hapo ambao hataki na politician mwenzake, unaingilia vita zake kama mpumbavu, and because you are wicked like him or her, unakuwa hired to do that. Katika harakati hizo mnaharibia watu wengi sana maisha na biashara. Basi nisikilize wewe, your fate is already decided. Apandacho mtu ndicho atavuna. Utavuna laana hiyo unaitafuta itafikia mpaka mtoto wako yule very innocent. Are we together? Sasa nisikilize, vitabu hivi ukavisome. Methali 17 mstari wa 11, Methali 1:11 mpaka 12 na Zaburi 94:21 and 10:8 to 10. That is your fate. That is your fate. Na unajua hapa hujarogwa na mtu, hujarogwa, ni wewe umejipeleka. Biblia inasema kuna njia ionekanayo ikiwa safi machoni pa binadamu, lakini mwisho wake ni kwenye kifo ama kaburi. Basi sikiliza maneno haya ambayo Bwana ameniambia nikuambie. Number one, you will die by your own sword. You will die by your own sword. Matendo hayo unayoyatenda ndiyo yatakuondosha duniani. Any goon that will listen to this, or any person that is thinking to be hired by any person or any politician or any government official, the Bible says this, that utakufa kwa upanga huo huo ambao una unleash kwa watu wengine. Ndio hiyo tu. Kuna siku mtaenda kushambulia watu mahali na watakuwa wamewagojea na watawaua. They will kill you. Utaacha mke wako, utaacha wazazi wako, utaacha watoto wako juu ya ujinga. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono ya mtu. Tafuta kazi ufanye. Unasikiaga aje ukienda kuvuruga mikutano ya wanasiasa? Hakuna mahali wewe na huyo mwanasiasa mlikosana, ni huyo ambaye anakuhaya walikosana. Mbona ahai familia yao? Mbona ahai watoto wake? Mbona ahai maneiba wake? Why you? Why are you so available for wickedness? You shall die by your own sword. Your judgment is out. Mungu amechoshwa na tabia zako. Umeonywa na watu usikii, umeonywa na watu usikii. Mungu amekuonya kupitia watu, lakini hauwezi kusikia wewe because roho yako inatamani damu. Basi damu hiyo unayoenda kumwaga na yako itamwagwa. Jambo la pili, the terror that you are causing to innocent Kenyans will find you. Unaona hiyo taharuki unayopelekea watu, unapelekea Wakenya ambao hawako, wameenda kumsikiliza mwanasiasa wanayempenda, na wewe umekuja hapo, mnafika mpaka mnaingia kwa kanisa nyinyi. Whether wewe ni polisi, you are a police, ulienda Kiganjo kusomea nini wewe? Ulienda kusomea kuenda kurusha tear gas kanisani? Ulienda Kiganjo kujifunza vile ambavyo unaweza mkapangwa na kuenda kudisrupt mkutano wa maombi kwa sababu kuna mwanasiasa fulani ambaye hamtaki huyo mwanasiasa. And you are there because you are protected. Mtu ni wa kabila lenyu, mtu ni wa kabila lenyu, mtu amekupatia pesa uende ukatupe tear gas.
Kwa madhabahu ya Mungu, then wait for it, you will die like a dog. Utakufa kama umbwa, utakufa kama umbwa. God will not let your wickedness to leave you. You will die. You will live with your wickedness. Utaishi na huo uovu, utakuharibia wewe, watoto wako, mke wako. Utakufa, mke wako atatembea na mwanaume mwingine na hakuna kitu utafanya. Watoto wako watalelewa na wanaume wengine because of your wickedness. Njia, Biblia inasema ya kwamba njia ya muovu itazimwa. No, mwangaza wa muovu utazimwa na njia zake Mungu atazifanya kuwa fupi. Whether you are an MCA, MP, women rep, governor, senator, deputy president, or a president, whoever you are, if you are wicked, God will cut your light off and he will make short your ways. Maisha iko mikononi mwako. I don't know whether munasemaga munaendaga makanisani, munaendaga kwa pastors wanakaa namna gani? Pastors who cannot teach you the right thing. Munaingiaga kanisa fulani, wahubiri wanabadilisha mahubiri, wanaanza kuwasifu because you came. They don't love you. Any pastor that does not call out your wickedness does not love you. Any pastor, any preacher who does not care where you will spend your eternity is wicked like you, is a wicked person like you. Any pastor who takes the money from the hands that has shed blood is a wicked like you, is a murderer like you. And the birds of one feather flies together. Munaendaga wapi nyinyi? You don't like the truthful servants of God. Munaendaga kwa wakora wenzenyu ambao you know them. You know them. Si wanajuana kwa vilemba. Makalasinga wanajuana kwa vilemba. So you know them. Kuna makanisa hamwezi mkakanyaga, maana mnajua the true servant of God will call out your wickedness and you cannot buy them with your money. So you are a politician and you hire goons. Munaenda ati munaweza enda mpaka kwa kanisa fulani, muende tu huko, maana mumekutana huko, munaenda huko, umehire watu wa kwenda kukushangilia utakapoitwa. Unahire watu wanaenda kanisani wakati a certain politician atasimama, wampigie, wamheko. You are so wicked. Your light will be put off and your ways will be shortened. And before you leave this world, you will pay for your sin. The Bible says that wicked people, there is no peace for them. Wewe kijana, wewe mwanaume, wewe mwanamke ambaye unapewa pesa fulani kuenda kuharibu maisha ya Wakenya wenzako, Mkenya mwenzako amekuuliza nini? Huyo mwanasiasa na huyo mwanasiasa ndio wanaoulizana kile wanaulizana, not you. If you have to take the money, then take the money and don't show up. Be missing in action. All right? Number 3, you will pay by the blood. Hiyo damu mnamwagaga mtalipa nayo. You will pay with it. You will pay with it. You will pay with it. Mtapewa hizo pesa. Kuna mahali mtaenda siku ingine kuvamia, mtavamiwa. Mtavamiwa nyinyi. So stop wickedness. Goonism, wachana nayo kabisa. Ya mwisho, the monster that you have allowed in yourself to take charge of your life will eat you. Huyo mnyama ambayo umekuwa wewe, hivyo umekuwa wewe na haukuwa hivyo, hata wewe unajua hukuwa hivyo. The monster you have become, you will eat yourself. Mungu hataruhusu hizo hela uzikule kwa amani. You will be put to shame and your life will be cut off. You have time to repent. Na kama ushawahi enda mahali ukafanya vituko, basi ni wakati wako wa kutubu na Mungu atakusamehe.